Ukiingiza penseli huku, hii nyingine ikae hapo, kwa sababu hizo penseli zilikuwa zinatosha kabisa as a team. Isipokuwa sasa huyo anapeleka kitobo cha huku, unaona kama ameshafikisha hapa, kitobo kimekaa hivi. Lakini kama angekuwa kama kila mtu anaweka, okay, for example, huyu ameweka hapa, huyu anaangalia huku, mimi nitakuwa nashika, mimi kazi yangu ni kushikilia tu. Mwingine kazi yake mfanye nini? Kusukuma. Ukiangalia vyote hivi mngekuwa mfanye nini? Mmetoa, na tena sio in 10 minutes, hata kwenye 5 minutes.
Minutes.
So strategy, failing to strategize, mkishindwa kuweka mpango mkakati kwa pamoja, hamwezi kufanya nini? Kwenda mbele.
Mbele.
Lakini pia mna handle vipi pressure? Rodrick alikuwa anawaambia muda wake, mimi nataja wa kwangu tofauti. Lengo lilikuwa nini? When we are on business, kuna kelele nyingi sana huku nje, lakini inatakiwa ninyi muangalie nini lengo lenu.
Nyingi. Moja.
Sasa wewe umekazana, umeshasema 10 minutes, amesema 5. Sasa mwisho wa siku unaangalia wewe kuna kitu fulani hivi ndio kina nanili, ukitumia hiyo skills ndio unatoka hapo. Sababu sasa hivi Duka Huru anakufundisha, maybe that's your mentor ama Rodrick is your mentor. Umekutana na huko kwenye mpita kwenye TikTok, umekutana na style nyingine, unatamani utoke na hiyo ili ukufanye nini?
Nyingine.
Na ndio ambacho kinafanya watu wengi tunashindwa kufanya nini?
Sema mzee.
Kwenda mbele.
Kwenda
Kwa kelele nyingi za nje zisikufanye upoteze lile lengo lako. Ile yani itakuwa inafanya inakutamanisha. Ndio maana unaona mimi naambia Rodrick sasa 10 minutes, ambia hapana ni 5 minutes. Hii second. Duka Huru unaona nawapendelea hapa hawaangalii, nakuja naambia hivyo. So it was something ili tu kwamba pressure una handle vipi?
vipi?
Na wengine mlikuwa mna panic sasa hapo. Lakini what was na ndio maana nikamwambia basi hata tumieni style nyingine kama hata Sumbawanga, hata kama unataka kupuliza, sasa vitoke nini?
Puliza.
Vitoke nje.